Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Bado tunaendelea kuhusu kisa Nabii sallallahu alaihi wasallam na hijra yake kutoka Maka kwenda Madina. Nilishasema kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam alipotoka Maka baada ya matatizo na kuzuiliwa na kutafutwa sallallahu alaihi wasallam, akatumia hila, badala ya kwenda kaskazini akaenda kusini. Hasa ameshafika njia, yuko na Rasul sallallahu alaihi wasallam, yuko na wenzie na Abu Bakar na Fuhaira na yule Abdullah bin Ariqat ambaye alikuwa ni dalili ya njia ambaye anajua njia ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sasa Suraka alisikia kwamba Ibn Malik, Suraka ibn Malik alisikia kwamba atayemshika Nabii sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar atapata kwenye kila kichwa ngamia 100. Hasa kaka ameweka akilini kwamba nikimshika nitapata hii. Wakati anatoka Suraka anamuona Rasul sallallahu alaihi wasallam, akaanza kumfuatilia. Suraka. Abu Bakar anasema ya Rasulullah, ushatushika. Akasema la, ma balak ithnain, watatu yuko na wawili, tuko na watatu, nani atakuwa? Allah ndio atakuwa na sisi watatu. Akaanza kufanya nini? Suraka akapanda farasi, anamfuatia Rasul sallallahu alaihi wasallam, akaanguka mara ya kwanza, akaamka, akaanza kumfuatilia tena, anamfuatilia Rasul sallallahu alaihi wasallam nyuma, Rasul yuko na wenzake wako mbele, yeye yuko nyuma, akaanguka mara ya pili. Lakini juu hivyo akasimama. Mara ya tatu akamfuatilia. Safari hii miguu ya farasi ile ya mbele ikaingia kwenye mchanga, ikazama kwenye mchanga. Akajaribu, akaanguka. Alivyotoa ile miguu ya ule farasi kwenye mchanga, ikaja vumbi na ikaja kimbunga. Alivyokuja kimbunga, akajua mimi sasa sitoweza kumshika, akidi nimekatazwa, mimi sitoweza kumshika Rasul sallallahu alaihi wasallam. Akaomba amani, akamwomba msamaha Rasul sallallahu alaihi wasallam, akaomba amani na akampa ahadi kwamba sitomuhadithi, sitowaambia watu wa Maka kwamba nimekuona au nitaka kukushika. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwachia, akarudi Maka. Suraka akarudi Maka, akanyamaza, hakuambia Quraish kwamba nimemuona Rasul sallallahu alaihi wasallam nataka kumshika. Lakini bado alikuwa kafir, akabaki na ukafiri wake mpaka mwaka ule wa 8 Rasul sallallahu alaihi wasallam alipoingia Maka kufungua Maka, yeye ndo akasilimu, na Rasul sallallahu alaihi wasallam akampa bushra kwamba atavishwa taji za Kisra, yule watu wa Kisra, yule mtu ambaye wa Faris, yani huo nchi za Irani zile kabla wakati hazijaingia Uislamu. Na akabaki baada ya kusilimu, akabaki Suraka akawa Muislam mpaka amefariki Rasul sallallahu alaihi wasallam, mpaka amekuja Abu Bakar, mpaka amekuja ahdi ya Umar bin al-Khattab alipokwenda kufungua hii nchi ya Faris, ikahakikika, ikatimizika ile ahadi, maneno aliyosema Rasul sallallahu alaihi wasallam kwamba utavishwa siwara ya Kisra. Akavishwa Suraka. Akabaki Suraka Muislam mpaka amekufa mwaka 24 wa Hijra. Rasul sallallahu alaihi wasallam sasa katoka anaelekea Madina, lakini kapita kwa njia, baada ya kwenda kaskazini kaenda kusini, kazunguka, kaenda baharini, yani kapita njia refu sana sallallahu alaihi wasallam. Yote hii nini kusudi? Kusudi afike salama, kusudi apate mahali ardhi ambayo ina rutuba, inaweza ikachanganya, ikaeneza Uislamu, ikazalisha Uislamu, kaenea Uislamu. Maka imekuwa haiwezekani tena, hawataki kusilimu kabisa. Na hii sunna ya mitume wote, kikataa watu kuingia kwenye dini, ya ima wanaadhibiwa, ya ima, lakini mitume adatan wanahama, wanafanya hijra. Sababu Rasul sallallahu alaihi wasallam yuko njiani, akapita kwenye nyumba ya Umm Ma'bad. Akafika kwa yule Ma'bad, akamsalimia, akamwambia mnacho chochote kile, maana yule mwanamke alikuwa na khema lake, watu wakipita ikiwa na kitu anawapa, anawasaidia. Akasema mwanamke, mimi sina kitu. Rasul akatizama kwenye nyumba, akamwona kondoo kakaa mkida taabana, mgonjwa. Akamuuliza ana nini? Akasema hakwenda hata kuchungwa vile mgonjwa. Akasema utaniruhusu nimkamue? Akasema mkamue.
Akashika Rasul sallallahu alaihi wasallam lile ziwa la yule nani kondoo, akaomba dua, ikaanza kujaa maziwa yake akajaa kwa baraka ya Rasul sallallahu alaihi wasallam na dua. Alafu kutoka hapo akaanza kutoka maziwa, akakamua Rasul sallallahu alaihi wasallam, akanywa sallallahu alaihi wasallam mpaka akatosheka. Akaja akampa sahaba yule Abubakar, akatosheka na wenzie wote waliokuwa nao wakatosheka sallallahu alaihi wasallam. Afa akakamua akamwachia Umm Ma'bad, maziwa mengine akamwachia yule mwanamke mwenye nyumba. Hasa yule mwanamke alipokuja mume wake kashangaa, amepata wapi maziwa? Akamhadithia kwamba amepita mwanaume mubaraka, mwanaume mwenye baraka, yuko hivi na hivi na hivi na hivi. Abu Ma'bad akasema akid huyu ndio yule mwanaume ambaye Quraish wanamtafuta na wanatoa ahadi ambaye atamshika atapewa ngamia 100 kwa kila kichwa. Huku Maka anasema Asma binti Abu Bakar radhiyallahu anhu, sisi hatujui Rasul sallallahu alaihi wasallam anahama, tunajua anahama lakini hatujui, hakuna mtu anajua kwamba Rasul anakwenda mji gani. Watu wote wanajua anahama lakini hawajui anakwenda wapi. Ila anasema wakati tuko Maka tunasikia sauti. Anasema watu wote wa Maka wanaifuata sauti hiyo. Sauti iko wapi? Chini ya Maka. Inaleta maneno yake, inasema mashairi. Katika hayo mashairi, katika maneno yake anayesema, anasema kwamba Rasul amehamia wapi? Amekwenda Madina. Anasema ndio tukajua. Jini huyo alikuwa mwanamke, alikuwa akisema mwanaume wa jini. Alikuwa anasema shairi ana kwamba, lakini sasa tunasikia sauti, watu wa Maka wanamfuatilia, wanamfuatilia, wanasikia sauti lakini hawamuoni yuko wapi. Yule mtu ndo amesema, yule jini yule amesema kwamba Rasul kahamia Maka. Anasema ndio tukajua kumbe Rasul sallallahu alaihi wasallam katoka Madina anakwenda Maka. Tayeb, Rasul sallallahu alaihi wasallam sio basi Suraka peke yake alikuwa akimtafuta. Walikuwa watu wengine pia wanamtafuta, watu wanataka zawadi, wanataka hizo ngamia. Anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam yuko njiani akakutana na Aba Buraida. Alikuwa huyo Aba Buraida kiongozi, yani kiongozi wa kabila. Alikuwa na watu wake. Pia nao wametoka kumtafuta Rasul sallallahu alaihi wasallam, anasema karibu wanaume 70 wametoka, wako na huyo Abu Buraida wanamtafuta sallallahu alaihi wasallam. Lakini walivyofika Rasul kaongea naye sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuongea naye kamuita kwenye da'wa ila Allah, kamuita kuingia kwenye Uislamu. Abu Buraida huyu akaingia kwenye Uislamu yeye na wale wote 70 waliokuwa huko. Wote wameingia kwenye Uislamu baada ya kumsemesha Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hadi hikma ya Mwenyezi Mungu na rahma ya Mwenyezi Mungu. Alafu akafanyaje Abu Buraida? Akavua kilemba chake, akafanya kama vile bendera, akawa anatanguliza sasa, kanyanyua juu ile bendera, yuko sasa na nani? Na Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hasa Rasul ashakuwa watu wengi sallallahu alaihi wasallam. Pia kufika njiani akakutana na Zubair radhiallahu anhu. Zubair huyu ni mtoto shangazi yake Rasul sallallahu alaihi wasallam. Huyu Zubair alikuwa Muislamu, yani Zubair alikuwa anafanya biashara kutoka biladi Sham, ilikuwa Syria, Palestine inaitwa biladi Sham. Alikuwa anatoka kufanya biashara huko. Akampa Rasul sallallahu alaihi wasallam nguo, akamvisha nguo nyeupe pamoja na Abu Bakar akawavisha nguo nyeupe. Sasa tuangalie watu wa Madina. Rasul yuko njiani sasa anaelekea wapi? Anakwenda Madina sallallahu alaihi wasallam. Watu wa Madina wamejua kama Rasul anakuja, wakawa wanatoka kila siku. Kila siku wanatoka njia ya Madina ya Makka, yani wanakwenda wanamngojea Rasul sallallahu alaihi wasallam kutoka asubuhi, ikishafika dhuhuri wanarudi. Kila siku hivyo wanatoka wanakwenda wanamngojea. Siku wanatoka wanamngoja, ikiwa hajaja wanafanya nini? Wanarudi manyumbani kwao. Mara ya mwisho wamesikia kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam siku moja hiyo wametoka, wakamwona Rasul sallallahu alaihi wasallam kaingia mwanzo wa Madina. Wakaanza kukabir, watu wa Madina wamefurahi kutoka Rasul sallallahu alaihi wasallam, wanamsalimia, wana Allahu Akbar, wanahisi yani furaha kubwa sana. Hata Allah akashusha fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibril wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dhalika dhahir.
Alipofika Rasul sallallahu alaihi wasallam hapo mwanzo wa Madina, alipofika mwanzo wa Madina kuna watu hawamjui Rasul sallallahu alaihi wasallam. Alifika siku ilikuwa Jumatatu. Amesema amesimama Rasul sallallahu alaihi wasallam, Rasul kakaa, taban atakuwa amechoka sallallahu alaihi wasallam. Wale watu wa Madina al-Ansar wako na Rasul kanyamaza kimya sallallahu alaihi wasallam, na Abu Bakar kafanya nini? Kasimama. Hasa wamjui nani Rasul, huyu aliyesimama au aliyekaa? Ili wanamuona Abu Bakar anachukua Rasul kapata na jua, yani jua limempiga, akachukua ile nguo yake alikuwa amevaa, rida inaitwa, akamfunika kichwa cha Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ndio watu wakamjua kumbe huyu aliyekaa ndio Rasul sallallahu alaihi wasallam. Madina yote walitoka, ilikuwa siku ya furaha, siku ambayo haina mithali yake katika tarehe ya Waislamu. Rasul sallallahu alaihi wasallam alipofika kashuka wapi? Quba. Idha hapo alipofika kafika Quba, sehemu ya kafika kwenye mahali kwa Kalthum bin al-Hadam. Yani alipofika Quba kafika kwa mtu ambaye anaitwa Kalthum bin al-Hadam. Na wanasema amefika kwa Saad bin Khuthaima, Khaythama, Saad bin Khaythama. Allahu a'lam kashukia kwa nani, kwa Kalthum au kwa Saad. Tayib, Rasul sallallahu alaihi wasallam sasa ashafika Quba. Baada ya siku ngapi sallallahu alaihi wasallam yuko njiani anatembea. Huku nyuma Ali bin Abi Bakr, Ali bin Abi Talib si alilala nafasi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, naye akabaki siku tatu huko Makka. Alikuwa na make na amana. Rasul alikuwa anamuita as-Sadiq al-Amin, as-Sadiq al-Amin, yani kwa kila ama akiwaambia kwenye Uislamu hawamsikii, hawamtii ila wachache, lakini amana zao, mali zao, vitu vyao vya muhimu wanakwenda kuweka kwa nani? Kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sasa Rasul lazima arudishe amana za watu, ndio akamkabidhisha Ali. Sasa baada ya kukaa siku tatu Ali radhiyallahu anhu akawapa watu wote amana yake, kila ambaye ana amana kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam Ali akarudisha. Afu kutoka hapo naye Ali akamfanya nini? Akamwahi naye akamwahi Rasul sallallahu alaihi wasallam, katembea kwa miguu yake naye mpaka amefika Quba. Pia amefika Quba ma Rasul sallallahu alaihi wasallam. طيب, alipofika Rasul sallallahu alaihi wasallam Quba akakaa siku nne, kafika Jumatatu na Jumanne na Jumatano na Alhamis, siku nne zikakaa sallallahu alaihi wasallam. Akajenga msikiti ile Masjid Quba ambayo watu wamefika Madina wanaojua Masjid Quba. Huu msikiti wa kwanza uliojengwa kwenye Uislamu. Hata qala Allah ta'ala la taqum fihi abada la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Alafu hivyo siku ya tano ikawa siku ya Ijumaa, akapanda Rasul sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar yuko nyuma yake. Akawaita Rasul sallallahu alaihi wasallam wajomba zake, ilikuwa Bani Najjar. Bani Najjar hawa wajomba Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wakaja wamevaa nguo zao na mapanga wanayo, wakaanza kuelekea wapi? Madina. Madina kwenyewe kule sasa. Quba kidogo mbali na Madina. Walipofika ameondoka Rasul sallallahu alaihi wasallam siku ya Ijumaa, lakini kufika kabla hajaingia Madina imeadhinia salati al-Jumaa, yani dhuhur. Basi ilikuwa siku ya Ijumaa, akasali Jumaa sehemu inaitwa Bani Salim bin Auf. Bani Salim bin Auf akasali sallallahu alaihi wasallam hapo Bani Auf. Walikuwa karibu wanaume walikuwa na Rasul sallallahu alaihi wasallam karibu 100. Baada ya Jumaa kufika kutoka hapo sasa Rasul sallallahu alaihi, sasa kaanza kuelekea wapi? Kuelekea Madina. Akaingia sallallahu alaihi wasallam Madina. Kabla ya kuingia Rasul sallallahu alaihi wasallam ilikuwa inaitwa Yathrib. Ya ahla Yathrib la muqama lakum, Surat al-Ahzab. Alikuwa anaitwa nani? Inaitwa nani? Yathrib. Lakini ile kuingia Rasul sallallahu alaihi wasallam ikaitwa Madinat Rasulillah. Inaitwa nini? Madinat Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Fa ikhtisar ile huwa kifupi watu wanaita Madina, lakini hasa inaitwa Madinati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, lakini watu kwa mfupiza wanaita Almadina. Siku hiyo ndio ikawa siku ya Idi, siku ya furaha, takbir, tahlil, alhamdulillah, Allahu akbar, subhanallah. Wanamtaja Mwenyezi Mungu, masahaba wamefurahi, ansari wamefurahi. Umeona ilikuwa Idi siku hiyo, ilikuwa Idi ya kumpokea sallallahu alaihi wasallam. Afu anasema kwenye riwaya wakatoka banat, yani watoto wa kike wadogo wadogo, wanaimba hii nyimbo hii, furaha sana na surur ya kuja Rasul sallallahu alaihi wasallam Madina. Talaa albadru alaina min thaniyati alwadaa wajaba ash-shukru alaina ma daa lillahi daa ayuha almab'uth fina jita bil amri almutaa jita sharafta almadina marhaban ya khaira daa. Na wale watu wanaoishi Madina walikuwa wanaitwa Ansar, na watu waliotoka Makka wanaitwa Almuhajirin. Almuhajirin wal Ansar, almuhajir hata kwenye Qur'an utakuta idhan almuhajirin waliohaji, waliohama, wale watu wa Makka wamefika Madina kama Ali bin Abi Talib, Umar bin radiyallahu, Uthman, Ali, as-sahaba. Na walioko Madina walikuwa Ansar. Wale watu wenyewe wa Madina wanaitwa Ansar Rasul sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wanaitwa Ansar. Hao Ansar hawakuwa matajiri wala hawakuwa watu wenye vitu yani. Lakini kila mmoja alipofika Rasul sallallahu alaihi wasallam anamshika ile sana kwa mnyama na kuwa ngamia sana kuwa na kamba hivi inaitwa zimam. Sijui Kiswahili inaitwa nini. Kila mtu anaishika anamwambia Rasul, njoo kwangu, njoo kwangu, njoo kwangu, njoo kwangu. Rasul anasema ilikuwa inaitwa au khutam. Kila mtu anashika khutam ya Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema njoo kwangu, njoo kwangu. Rasul anasema la, mwacheni, yani mwacheni huyo ngamia, ameamrishwa. Yani ataenda kusimama mahali alipoamrisha Allah Taala. Anasema mpaka alipofika kwenye ule msikiti wa Madina uliokuwa sasa Madina pale, yule ngamia akafanya akashukisha miguu yake akakaa. Alafu akasimama, akazunguka, akarudi akasimama pale pale mahali aliposimama mara ya kwanza. Akajua ndio hapa ambapo ameamrishwa na Allah Taala ashuke hapa hapo ngamia. Ilikuwa sehemu ya kina Bani Najjar, wajomba zake Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ndo akashuka Rasul sallallahu alaihi wasallam, akashuka na Abu Bakar, na wakafurahi sana wajomba zake Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kama niliko riwaya inasema ya Anas bin Malik katika hadithi ya Bukhari, qala nabii Allah sallallahu alaihi wasallam ay buyuti ahlana aqrab, faqala Abu Bakr, Abu Ayyub, ana ya Rasulullah. Kauliza Rasul sallallahu alaihi wasallam, iko wapi nyumba ambaye katika ahli zangu iko karibu na huu msikiti, yani hapa nilipo, aliposhuka ngamia. Akasema Abu Ayyub al-Ansari, hadha sahabi, ana ya Rasulullah. Akachukua mzigo ya Rasul sallallahu alaihi wasallam akaingiza ndani ya nyumba ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tayib, ameshafika Rasul sallallahu alaihi wasallam, ameshafika Madina, ameshafikia kwa nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari, na furaha ya Madina ikawa Idi siku hiyo, watu wote wamefurahi, wanakabir, wanahalil, wanamsalimia Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ikatokea ahdathi nyingi siku hiyo ambayo ifika Rasul sallallahu alaihi wasallam. Baada ya siku ngapi akaja mke wake Rasul sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Sauda, na akaja na binti wake Fatima wa Umm Kalthum, hadhola banati Rasul sallallahu alaihi wasallam, wa Usama bin Zaid wa Umm Ayman. Umm Ayman huyu Umm Ayman huyu kamlea Rasul sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa manake yuko na Amina mama yake Rasul sallallahu alaihi wasallam. Alipofariki Amina akamwacha Rasul kwa Umm Ayman. Huyu Umm Ayman mama yake Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tayib, akaja pia Abdullah bin Abi Bakar na watoto wa Abu Bakar, Aisha radhiallahu anhum. Basi aliyebaki banati Rasul sallallahu alaihi wasallam Fatima, Umm Kalthum, wamekuja Madina. Aliyebaki ni Zainab. Hakubaki na hakuja ku Madina mpaka baadaye, baada ya yani kwenye baada ya vita ya Hajr ya Badr, maarakat Badr, akahamia Zainab kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam. طيب, baada yake zitatokea ahdathi nyingi fil Madina.
Vipi ilikuwa Madina mwanzo kabla hajaja Rasul sallallahu alaihi wasallam? Vipi ikabadilika hali masahaba muhajirina hasa wataipenda Madina kama walivyokuwa wakipenda Maka? Wataridhika na Madina kama walivyokuwa wakiridhika Makka na Makka? Na Rasul sallallahu alaihi wasallam atafanyaje kuhusu masahaba ikiwa hawakuipenda Madina? Hii inshallah itakuwa darsi yetu inshallah mara inayofuatia biidhnillah. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in.